Nataka tuhojiane na wewe ambaye ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mtumishi yoyote. Nataka tuhojiane unayekataa mafunuo. Unayakataa mafunuo eti kwamba Yesu wetu sio vitu, ni zaidi ya vitu. Unatumia vitu, unatumia tumaua, unatumia sijui nini viambata. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, sisi tunamfuata Yesu, au mimi Prophet Nyundo, fire by fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu, namfuata Yesu. Yesu ndiye njia na uzima. Yoyote akitaka kwenda mbinguni na akafike mbinguni, anatakiwa amfuate Yesu. Kitu gani alifanya Yesu? Kitu gani hakufanya Yesu? Kitu ambacho Yesu hakufanya mimi sitafanya, lakini kitu ambacho Yesu alifanya na mimi nitakifanya. Yesu, ukumbuke, alisema mtafanya mambo makubwa kuliko mimi niliyofanya. Alisema mkiamini mtafanya mambo makubwa kuliko haya ambayo nimeyafanya mimi. Yesu ni mtu ambaye alikoroga tope, akatema mate yake, akatema kwenye ardhi. Alipotema kwenye ardhi akakoroga, akampaka yule kipofu kwenye macho. Akasema, vipi sasa, unaonaje? Akasema, sasa naona miti inakimbia kimbia. Akasema, hujaona vizuri. Akatoa tena mate, pu pu, akatema kwenye ardhi. Alipotema kwenye ardhi akakoroga, akakoroga, akampaka tena. Hayo sio maombi ya kawaida, ni maombi ya ufunuo, ni maombi ya kinabii. Haya maombi ni maombi ya kifunuo, ya ufunuo. Sasa nataka nikwambie nini? Mafunuo aliyeanzisha ni Yesu. Tena ni agano jipya, ni agano jipya, sio agano la kale lile. Yesu, tunapozungumzia Yesu ni agano jipya. Alikoroga tope akapaka kwa kipofu, kipofu akaona. Sasa wewe unayekataa, mimi nakushangaa, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, sijui ni mwinjilisti, ni askofu, unakataa. Unakataa nini? Neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia ni amina na kweli, na watu wote waseme amina. Yesu alikoroga tope. Hivi ashumu ni mimi ningekuwa Prophet Nyundo leo nimekoroga tope, alafu nikakumpaka mtu, nikashuti video nikarusha mtandaoni, ungeniita Prophet Matope, ungeniita Nabii Matope. Huyu anaitwa Nabii Matope. Lakini Yesu alikoroga tope akapaka kwenye macho. Tunaamini kwamba Yesu alikoroga tope, alipaka kwenye macho na yule mtu akaona. Sasa Yesu kwa nini asitumie jina lake? Yesu kwa nini asitumie jina lake? Kwamba kwa jina la Yesu uwe unaona sasa, uwe unatazama sasa. Kwa nini aanze kufanya hizo process za kutema mate? Kwa nini aanze kukoroga hilo tope? Kwa nini ampake? Kuna vifungo vingine havitoki pasipo maombi ya ufunuo. Pasipo maombi ya ufunuo havitoki hivyo vifungo, utakomaa navyo, utawadanganya watu tu. Lakini wewe pia nikuulize swali lingine, unayekataa maombi ya ukombozi, Yesu alikuja kufanya nini duniani? Manake Yesu anasema yeye ni njia na uzima. Manake yoyote anayetaka kwenda mbinguni anataka amfuate Yesu na amuige Yesu, amfuate Yesu. Yesu ndiye njia ya kutupeleka mbinguni. Yesu anamwaga damu pale msalabani. Ile damu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi. Swala lilokuja nalo Yesu duniani, alikuja kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Hasa mimi Prophet Nyundo ninapofanya ukombozi unanishangaa, wakati Yesu alifanya ukombozi. Achana na ukombozi. Damu aliyo, kuna wakati tunafanyaga maombi ya kukomboa ardhi, unanishangaa. Hebu nikuulize, Yesu ile damu ilipomwagika iliangukia wapi? Ilimwagika ikaangukia kwenye ardhi. Maanake ilikuwa inakomboa ardhi. Na maanake na sisi ndio wafuasi wa Yesu, ndio tunaendeleza ukombozi kwa jina la Yesu kwa mafunuo mbalimbali. Sasa wewe unayekataa, sisi hatulogi, sisi hatuagui na vibuyu, sisi hatufanyi kitu kingine nje ya Yesu. Naweza nikachukua haya mawani. Mimi sio kama navaa haya mawani ni mgonjwa. No, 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 no. Navaa haya mawani kwa sababu ya mwanga. Naweza nikachukua haya mawani kwa mtu mgonjwa, nikayaombea haya mawani kwa jina la Yesu. Na one day nitakuja kuileta hiyo. Naombea kwa watu wote wenye ugonjwa wa macho. Nitaombea mawani haya, afu nasema ninavyovaa mimi hivi mawani na wewe hapo unapovaa ukapokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima.
Lakini ni kitu ambacho nitakuja hapo mbele kukifanya. Lakini pia unaweza nikafanya chochote. Mtu anauma mkono, naweza nikafungua hisa yangu nikaiombea, nikasema na kuvalisha kwenye ulimwengu wa roho, huko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, hapo hapo pokea upako wa uponyaji, na mtu akapokea uponyaji. Sasa yote kwa yote ni nini? Ni imani. Ukiamini mambo yanageuka, yanafanyika mambo ya tofauti. Biblia inasema tutafanya mambo makubwa kuliko yale aliyofanya Yesu. God bless you. Nahitaji comment yako. Wewe unayetufuatilia, unanifuatilia, Fire by Fire, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Amen. God bless you. Amen. Amen tena.